Taarifa zaidi za siku. Baadhi ya viongozi kutoka kaunti za Tana River, Isiolo na Marsabit, hizi ni kaunti ambazo ziko maeneo kame, wamewataka wadau wanaohusika kuharakisha mchakato wa kuifanyia mageuzi tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ili kusaidia katika kutatua mizozo ya mipaka na uchaguzi. Viongozi hao walisema ucheleweshwaji huo unafanya kaunti nyingine kusalia nyuma kimaendeleo. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa viongozi hao, kwa kipindi kirefu wamekuwa wakishuhudia mizozo baina ya jamii jirani na wapigaji kura katika maeneo hayo, kukosa uwakilishi katika bunge la kitaifa na ule wa kaunti.
Tungependa tukuwe na wards as many as possible, na mimi najua hasa area hii ni area kubwa sana ambayo inatakikana kuwa na extra MCA na hata extra MP. So watu wa IEBC, tunaomba IEBC ikuwe formed mapema ndio wananchi wa mbalimbali waweze kupeana maoni yao.
Wa wengi, kuna wa MCAs wengi ambao wanafaa kuchaguliwa. Kuna vitu nyingi ambao inahitaji kufanyika, haswa mambo ya boundaries. Tunahitaji IEBC commissioners kwa ofisi as soon as possible.
Aliaga mwezi wa 4 5 pale, lakini tangu aage sasa hakuna taarifa yote ya mambo na by election.
Wanahimiza kamati ya kitaifa kuhusu mazungumzo ya kitaifa kufanya hima ili kutoa suluhisho kuhusu mchakato wa kuiunda tume ya IEBC.
Hii forest tunahofia wakati wowote tunaweza furushwa, na hii ndio laga ambayo kwamba ni ya kipekee tunapata maji hii sehemu yote, sub county nzima.
Kama viongozi hatuna budi kutetea haki ya kila mtu wa Tana River.
Vilevile, mzozo baina ya kaunti imekuwa na athari kubwa kwa wakazi na kuacha katika njia panda.
To the dialogue team, kuna vitu ambavyo ni muhimu tuvipatie kipaumbele, and one of those things is reconstituting of the IEBC. Hiyo hatuwezi kungoja.
Kila kitu itakuwa rahisi. Challenges hapa, maneno ya game reserve, maneno mengine mengi. Kama viongozi wakisimama pamoja, ndio serikali pia itatuheshimu. Naomba tusimame pamoja, tuongee kwa sauti moja. Nimesikia maneno yenu, tutapeleka mbele.
Kwa muda sasa, baadhi ya wakazi na viongozi wa maeneo fulani wamekuwa wakishinikiza kuongezwa kwa idadi ya kaunti, ila sasa macho yote yameelekezwa katika kamati ya mazungumzo ya kitaifa. Elvis Kosgei.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameendelea kuungwa mkono.